Ni baada ya safari ndefu ya zaidi ya kilomita 100 kutoka mji wa Mombasa, ambapo tunawasili maeneo hapa ya Mlima wa Ndege, ambapo ni kilomita 10 tu tufikie kambi ya Kaya Godoma.
Huenda mmoja wa watu hawa akawa ni mkimbizi, lakini hiyo itakuwa vigumu kujulikana, ndiposa serikali ikaamua kuweka zoezi la kuwasajili wakimbizi hao, na hapa katika kaunti ya Mombasa zoezi hilo linatarajiwa kuchukua muda wa wiki moja.
Ni baada ya safari ya muda mure kula mjini Mombasa ambaho fudza humira takribani kima cha kilomita 100 ela kwa vikara bado ere kima cha takribani kilomita 10 ufike kaiza maeneo gatumia kaya ambaho mahifadhiwa.
Ni lazimu kusafiri zaidi ya kilomita 100 kutoka mji wa Mombasa kufika katika maeneo haya ya Mlima wa Ndege, ambapo nimebakisha takriban kilomita 10 hivi kufika katika maeneo ya Kaya Godoma, ambapo ndipo mahali panapowapa hifadhi wazee waliotoroka makwao kwa tuhuma za uchawi.
Utalii ni mojawapo ya sekta zilizoathirika pakubwa na wimbi la ugaidi siku za hivi karibuni, lakini kwa mwonekano wa jinsi watu wanavyoingia katika hoteli hii ni dhahiri kuwa utalii unarejea katika hadhi yake ya awali, haswa utalii wa humu nchini.
Can you allow us to call our student leaders because they have the mandate of...
I need them seriously.
Thank you.
Yeah. I need them seriously. Yeah?
They come.
I need them seriously, okay?
Yeah.
Yeah, let them come.
Yeah, because we
But while we are waiting, don't you ever move away from this.
No.
Kwa sasa wanafunzi hao wamelazimika kufunganya virago na kuelekea majumbani mwao, kwani hawajui hatima yao, huku wakisubiria mazungumzo kati ya viongozi wao na usimamizi wa chuo.
And also the county government has written to us formally, saying that they are not sure about the legality of the parcels through which the school projects are passing.
Kutokana na changamoto zinazoikumba sekta ya utalii ikiwemo uchafuzi wa mazingira na visa vya dhuluma vinavyotendeka katika maeneo haya, washikadau katika sekta hii wamejitokeza na kusema kwamba wataweka mikakati kabambe ili kukabiliana na visa hivi vinavyotendeka katika fuo za bahari. Kadzo Gunga, Pwani TV, habari za Mwambao.
Mimi nafikiri mnajua ilikuwa launched mwezi wa 8 tarehe 27 na His Excellency the President, na mpaka sasa hivi inaendelea kufanya vizuri zaidi. Tangu ianzishwe, center imeserve over half a million clients so far, over half a million clients.
Mimi naitwa Elina Kabibi. Nilikuja ku apply birth certificate ya mtoto wangu last month. Last time nimekuja wamenipatia. Lakini huduma zao ziko nzuri, maanake hawana ile kupeleka peleka mtu eti mara njoo kesho, njoo siku nyingine.
From our side, we have the facilities, we have the place, we have the manpower. Things will change because it's even it affects you as well. Not only the hotels, it affects everyone.
Kama mnavyojua, sisi tulikwenda kama county na kama waziri mimi nilikwenda kotini kuzuia pale mahali kutojengwa ule ukuta.
Hapa ni Mheshimiwa Changamwe, tukizungumzia kuhusu kesi yetu ya Dunga Unuse. Kama inavyofahamika, tulivunjiwa Na tuamini tulivunjiwa kidhulma.
Kidogo.
Ya kwanza nasema nimeona Tobiko amepropose Kuria na Mutahi Ngunyi na Muthama washtakiwe kwa matamshi yao ambao hayakuwa mazuri kwa wananchi. Lakini sisi tunataka aende mbele ya hapo, arecommend hao watu waende waonekane na daktari, wapimwe kichwa, waangaliwe kama wanafaa kuwa fit kuongoza, kuwa kwa uongozi. Kwa sababu mnaweza kuona mtu anaenda na kumbe ashamgonjeka. Na kwa hivyo mimi nafikiria Muthama, vile nimesema mbeleni, juzi tuliona bibi yake akiokolewa na FIDA, ana chakula, stima imekatwa, boo imekatwa, amelete nyuki, ameng'oa milango ya nyumba kumfukuza. Mimi nafikiria hiyo sio uongozi, kuna akili ambao labda Muthama anafaa apimwe.